Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, tunakumbuka pambano kati ya Ibrahim Class dhidi ya Saidi Chino ambalo lilifanyika usiku wa tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu 2023, ulitamatika kwa ushindi wa mkanda wa taifa ukaenda kwa Ibrahim Class na mengi yakawa yamezungumzika. Lakini siku ile kulikuwa kuna issue ambayo aliibua Saidi Chino baada ya kumalizika kwa ile pambano. Kwenye mahojiano yake akasema kwamba anaamini kwamba pambano lile yeye ndio aliyeshinda, lakini matokeo yale yamepewa Class na ni jambo ambalo kwake aliona kama la kushangaza sana. Kwa hiyo anaamini kwamba katika mchezo ule yeye ndo aliscore point nyingi sana kuliko Class, lakini anashangaa matokeo yameenda kwa Class. Baada ya hapo tukawa tumemshuhudia pia rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Chaurembo Palasa, naye akawa amezungumza kutokana na yale matokeo, tetesi za kusema kwamba matokeo ya mabondia huwa yanapangwa tofauti na vile ambavyo kinaonekana katika ulingo. Lakini kwenye lile pambano Chaurembo Palasa akawa amesema ukweli ni kwamba kwenye lile pambano kila mmoja aliyetazama na kwa viwango vyote anaamini lilienda vizuri, na kama lilienda vizuri basi ushindi ambao ameupata Ibrahim Class ulikuwa wa halali, tofauti na malalamiko ambayo anayazungumzia Saidi Chino. Baada ya hapo rais akawa ametoa utaratibu na amesema kwamba kuanzia mwezi wa 7 kutakuwa kuna leseni maalum kwa ajili ya mabondia, kwa sababu kwenye pambano ambalo limepita lilikuwa lina mushkeli kidogo, hasa hasa mashabiki wa Chino walionekana kama kuleta vurugu katika maeneo mbalimbali. Kwanza ilikuwa kwenye upimaji uzito na kufanya face off, alichelewa Ibrahim Class akawa amepima, yeye akaja nyuma baadaye, na tukawa tumesikia maneno mengi sana yakizungumzwa, hata yeye mwenyewe pia akiongoza genge lake kwa kuweza kulaumu kwamba component wake yuko wapi ili aweze kupima naye uzito. Baada ya hapo wakawa wamezungumza mambo mengi sana kama tafrani viliweza kutokea kwenye zoezi lile la upimaji uzito, lakini pia hata kwenye baada ya pambano tukawa tumeshuhudia mashabiki zake wakiweza kutoa maneno mbalimbali kulaumu uongozi uliopo na matokeo yale ambayo yameweza kutolewa. Kwa hiyo sasa rais anasema kwamba kutakuwa kuna lesson maalum ambazo watakuwa nazo mabondia wote, na endapo itakuja kutokea bondia fulani mashabiki zake wameleta fujo, basi yeye ndio atakayewajibika kama kutakuwa kuna uharibifu umejitokeza. Lakini pia hata tu ikitokea kuna sitofahamu kama ambavyo tumeshuhudia kwenye hili pambano lililopita, basi huyo bondia atakuwa na jukumu la kuweza kulishughulikia swala hilo. Na kikubwa ambacho atakuwa anakifanya kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ni kuchukua leseni ya bondia husika mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. Kwa hiyo hii itakuwa nizamu kwa mabondia na mashabiki zao ili waweze kuchukulia mchezo wa masumbwi kama ni mchezo mzuri na ni mchezo ambao unatakiwa kuheshimika, tofauti na vile ambavyo kwa sasa bado unaonekana kama ni mchezo wa kihuni. Na kuwekea sauti ya rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Chaurembo Palasa akizungumzia jambo hili ambalo nimekudokeza kwa ufupi.
Kwanza matokeo mimi niseme tu mwenyewe nilikuwepo, nimeona clean punch. Unajua bondia kulalamika ni sehemu ya haki yake au wale mashabiki, lakini ngumi zimepigwa vizuri, kila mtu ameona. Sisi kinachoangaliwa ni clean punch na kweli kwa zinapigwa. Kwa hiyo niseme tu kulalamika ni sehemu tu ya, lakini nafikiri kuna mashabiki ambao wako kwenye ngumi kwa ajili ya vurugu, lakini niseme kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 hautaona tena hii, kwa sababu kila mtu anatakiwa awe na leseni na tutashikilia leseni yako ikiwa tu utaanzisha vurugu kwenye ulingo. Kwa hiyo tunakwenda sasa vizuri, tutafika step ambayo tarehe 1 mwezi wa kwanza leseni zote ambazo zimetoka zitakuwa zimekwisha na kila mtu atakuwa registered kwenye kamisheni, na nafikiri hawa wafanya vurugu hamtawaona tena. Unajua unaweza hata ukitaka kuchinjwa, mtu anasema hata kuchinja lazima ukukuruke, hata kuku anakukuruka. Kwa hiyo maana yake sasa yeye anasema ameshinda, au wale wanakataa wako right kwa maana tu kwa haki yao ya kusema mimi nimeshinda, lakini maamuzi yametoka, bondia yule ameshinda mwenzake basi. Kwa hiyo lakini hakukuwa na sintofahamu yoyote kwa upande wangu nilivyoona, nimeona clean tu, ngumi zimepigwa vizuri, lakini analalamika kwa sababu labda anaona unajua pambano likishaisha kwa point inakuwa kidogo mtu mwingine analalamika, lakini mimi kwangu mimi naona imekuwa ni sawa tu.
Matokeo yaliyotoka mimi mwenyewe nimeridhika.
Kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa mara chache kuona main card bondia mzawa na mzawa. Mara kadhaa tumeona mzawa na mgeni. Kuchezesha mzawa na mzawa, faida yake ni nini?
Faida yake kwanza tunakuza ngumi na waone kwamba sisi Watanzania kwa Tanzania ngumi zipo na tunaziweza. Kwa hiyo ina maana bondia anaweza akapigana na mwenzake hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwahimize tu kwamba Watanzania kwa Watanzania ambao ni mabondia wanaweza kupigana na kuweka upinzani mzuri kabisa kuliko ni kumtoa mwingine kutoka nje. Kwa hiyo Watanzania kwa Watanzania bado wana uwezo wa kupigana, na hizi ndio ngumi ambazo tulikuwa tunazitafuta, kwa maana hata kesho nani Chino anaweza akasema anataka marudiano. Kwa hiyo ina maana Chino anaweza kupata nafasi ya kurudiana tena na Class ikiwa hakuridhika. Chino ana makocha wake, na maana atakao atasema sisi bwana hatukuridhika na matokeo hayo. Hiyo ipo kwamba ukuridhika, lakini sisi kwetu usipolizika maana yake lazima ufanye rematch. Kwa hiyo nani promoter wapo wanaweza kufanya rematch ikarudiwa ngoma uwanjani.
Niambie kuhusiana na huu mkanda ambao alikuwa akiupigania, maana ulikuwa vacant, kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha. Ni anakuwa bondia wa kwanza Ibrahim Class kuweza kubeba, ama kulikuwa na mabondia ambao walikuwa washaubeba?
Hayuko bondia mmoja anaitwa Mafia, naye ni bingwa. Kwa hiyo wako walikuwa wengine, mengine ilikuwa vacant, kwa maana watu wanashinda na baadaye wanatetea au kutetea unakuwa vacant. Lakini Class na yuko mwingine anaitwa Ibrahim Mafia, kwa hiyo wote ni mabingwa sasa, na tuna mwendelezo wa ubingwa wetu unaendelea.
Na kwa upande wa Ibra sasa, nyinyi kama TPBRC mnamtambua na mikanda mingapi ambayo inatambulika kwenu?
Ibra ana mikanda iko mingi tu ambayo ya UBO, mingi mingi tu anayo, lakini na huu wa TPBRC ndo ameupata sasa, lakini mwingine aliupata mwanzo. Kwa hiyo kama atatetea au hakutetea, maanake ubingwa sio ule mkanda tu ambao unatembea nao, lazima utetee ili ndio uwe bingwa. Inawezekana uliupata alafu sasa uko vacant wewe, lakini unatembea nao kama vile nguo, shati umenunua, huwezi kurudisha dukani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.